Joshua Makondeko, bonge la baba.
Kwa mujibu ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na nimesimama kama baba yako na kama nabii wako kukuhimiza kwa ajili ya kuweza kujitokeza katika sensa. Sema amen. Rais wetu mpenzi, mama yetu, pamoja na waziri wetu mkuu na makamu wa rais wametangaza siku ya Jumanne itakuwa ni siku ya mapumziko, kwa hiyo watu hawataenda makazini, na itakuwa ni siku ambapo Tanzania nzima, walioko vijijini, walioko mjini, tutakuwa tunaingia katika mahesabu ya sensa. Nimesimama kukuhimiza kama baba yako na kukuhalalishia kimungu ya kwamba sensa sio mbaya, ni jambo la muhimu sana, ambako naomba msisikilize hizi uvumi za watu wanaotamka, oh, unajua sisi tupo chini ya serikali, na hakuna serikali bila kanisa, na hakuna kanisa bila serikali. Sema amen. Viongozi wetu wote wamewekwa na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo sasa serikali inataka kujua takwimu, jinsi wanavyoweza wakawahudumia wananchi, maendeleo itawezaje kufika, watu wangapi wanahudumiwa, wa viongozi wetu na serikali yetu na katiba inawajibika kwa kuwabeba watu wangapi na kuwahudumia watu. Kwa hiyo hatuji kuwahesabu watu waliokufa, tunakuja kuwahesabu watu walio hai. Kitabu kile cha Walawi, ile sura ya 3 na ule mstari wa 14 mpaka 16. Kisha Bwana akanena na Musa huko katika bara ya Sinai na kumwambia, uwahesabu wana wa Israel, uwahesabu wana wa Lawi kwa kuandama nyumba za baba zao na jamaa zao, na kila mtu mume tangu umri wa mwezi mmoja na zaidi utawahesabu. Basi Musa akawahesabu kama neno la Bwana na kama Bwana alivyoagiza. Sema amen. Mungu alimwagiza Musa ili Mungu mwenyewe aweze kujua idadi ya watu anawaongoza, anatoa neema kiasi gani kwa ajili ya watu wake kupitia mkono wa nabii. Ilibidi watu waweze kuhesabiwa ili Musa aweze kujua anawajibika kwa watu wangapi kama kiongozi usiku na mchana. Hicho ndicho ambacho Mama Samia anafanya na waziri wetu mkuu na makamu wetu wa rais. Watu wa viongozi wetu watajua wanatuhudumia watu wangapi. Kwenye nyumba yako nyinyi mko wangapi? Kwa hiyo kuhesabiwa wewe ni kwa faida yako mwenyewe na kwa faida ya serikali yetu. Jeshi la polisi libarikiwe. Jeshi la wananchi libarikiwe. Jeshi la magereza libarikiwe. FFU libarikiwe. Usalama wa taifa libarikiwe. Nasema serikali yetu ibarikiwe, na anayelani Tanzania na alaniwe. Aliyesema amina, anayebariki Tanzania na abarikiwe. Anayemtukana Mama Samia, kamata, weka wa. Anayedharau Tanzania, kamata, weka wa. Anayedharau nchi yako, kamata, weka. Simama. Ambaye hatahesabiwa, kamata, weka wa. Kamata kiuno, sema mimi nitahesabiwa. Bebeni nchi yetu kwa maombi, tuipende serikali yetu, tuwapende viongozi wetu, alafu tupendane sisi wenyewe kama watoto wa Gathering of Eagles, tuwapende majirani.
Si waliloga wameka na si tumeka, waliloga kimbelembele na si leo kimbelembele.